Kwa mambo makubwa ambayo umetufanyia sisi vijana wako, au vipi, taifa kiujumla bana. Anyway, ndio hivyo binadamu, au sio bana? Inawezekana ukiwa upo ndo tutasema mazuri yako mengi sana, lakini sisi kama wanao tunasema mazuri yako ingali bado ukiwa uko hai. Msiri na Wana hii hapa risala mwisho kabisa, tuna kama dakika 30 ya kuongea na daktari. Panavaa headphone doctor, au ndo zina madhara?
Okay.
Zina madhara nini?
Okay brother. Ah, hapana brother. Yes, somehow zinaweza zikawa. Maana si madaktari huwa hatukosi sababu.
Hakukosi sababu.
Yes.
Karibu sana kwenye show ya wana.
Asante sana Msiri, nashukuru sana.
Yeah.
Nimefurahi sana kwa kweli, I'm so happy.
Ehe. Kweli.
Sana.
Kitu gani kimekufurahisha sasa daktari?
Cha kwanza niwe mkweli, sijawahi kufika kwenye studio za Bongo FM.
Yep. Bongo FM.
Ni the best sana brother.
Kweli.
Ziko so equipped, ziko vizuri, ziko vizuri sana yani.
Au vipi? Yeah, hapa tunaishi kwenye dunia mpya.
Yeah. Yes, ni kweli.
Au sio bana?
Yeah.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru sana, nimefurahi.
Karibu kwenye maskani. Hapa ni maskani ambayo wana tunakaa tunabadilishana mawazo kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya taifa.
Asante sana. Yes. Okay. Yes, ni kweli.
Dr. Kennedy Luvanda ni nani?
Yes, Dr. Kennedy Luvanda, mimi ni daktari, lakini pia ni mtu ambaye nahusika na masuala ya lishe au tiba lishe zinazohusiana na mimea na vyakula.
Okay.
Lakini pia profession yangu nyingine mimi ni mteknolojia maabara, ni mtu wa maabara.
Okay.
Maabara hii ya binadamu, lakini pia ni daktari wa masuala ya afya, especially masuala ya afya ya uzazi ambazo zinahusiana na issue za mimea. Yes, mimea tiba. Kwa hiyo kuna kama package ya vitu vitatu hapo
Kwa mama wajawazito inabidi wakuzingatie sana.
sana.
Mungu anipe nini nini. Au sio bana? Nafurahi kukufahamu.
Nashukuru sana brother.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao waga najaribu kusearch sana kitu ambacho ukikutana nacho, nikikutana nacho, nikiona kwangu kina faida, natamani na vijana wenzangu wote wanufaike na hichi ambacho mimi nilichonufaika.
Okay. Yes.
Kwa hiyo nilichogundua, watu wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah. Yes, ni kweli.
Au vipi?
Ni kweli.
Sasa katika swala la afya zetu.
Yeah.
Karibu tupe maarifa daktari.
Okay, kwanza changamoto kubwa ambayo tuko nayo especially katika miaka hivi karibuni, yani wengi wanapenda kutumia watoto wa 2000.
Watoto 2000.
Yes, lakini yes, Gen Z.
Gen Z.
Lakini kiuhalisia ni changamoto ambayo imeanza kuibuka kutokana na kukua kwa teknolojia. Teknolojia inavyokuwa, maana yake kuna vitu ambavyo vinaleta faida na kuna vitu ambavyo vinaleta hasara.
Hasara ya.
Lakini tukizungumzia kwenye vitu ambavyo vinaleta hasara, maana yake tutazungumzia input na output ya vitu tunavyoviingiza katika miili yetu. Maana yake kile unachokiingiza ndicho kina determine wewe uwe. Yaani ukiingiza chakula kizuri ndicho kitajenga mwili wako na kukufanya uweze kukaa kwa kipindi kirefu katika maisha. Maana yake hamna mtu ambaye atadumu hapa, lakini kiuhalisia unaweza ukasogeza na kuepuka zile changamoto ndogo ndogo ambazo zitakufanya upate tabu.
Sure. Sure.
Kwa hiyo kile unachokula ndicho kina determine wewe uwe. Kwa hiyo inategemea na wewe unakula nini. Sasa tukizungumzia teknolojia, sasa hizi kumekuwa kuna innovation ya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaibuliwa especially katika mpangilio wa lishe. Kwa hiyo tumejikuta tunakula vyakula vingi ambavyo vimekuwa modern medicine, yes, tuseme vimekuwa modern, vimetengenezwa kiukisasa zaidi, ambapo usindikaji, ambapo wakati mwingine miili yetu imekuwa haina uwezo sasa wa kuvibeba vile vitu kutokana na aidha vinatengenezwa kwa kiwango kikubwa, ambapo vikiingia kwenye miili vinaleta madhara, ambayo au madhara yanakuja kusababisha vitu vingi zaidi nje.
Usindikaji vile. Au kidogo.
Especially ukizungumzia watu wengi wamekuwa wanazungumzia kuhusiana na chips, kuhusiana na labda baadhi ya vinywaji, sawa, kuhusiana na issue za teknolojia, namna ya usindikaji na upikaji wa baadhi ya vyakula. Wengi wao wamekuwa wanavizungumzia sana, lakini tukizungumzia kwenye faida ya hivyo vitu na hasara, miili yetu haina uwezo yani I mean wa kuvibeba hivyo vitu na kuvicontrol. Kwa hiyo vile vyakula vinatucontrol sisi. That's why ndio maana tunaona tunapata madhara mengi especially kwa vijana ambao unakuta unakula chips. Kwa hiyo kila chips yale mafuta, zile sumu zinabaki kwenye mwili, kwa hiyo unajikuta unapata madhara Ambao madhara tunaokuja kukutana nao sasa ndio hizo changamoto za nguvu za kijinsia na vitu vingine. Yes.
Na hiyo ndo inasababisha kwamba vijana kutokuoa mapema.
Yes, hiyo ni changamoto of course. Of course unaweza kukuta kijana bado yuko nyumbani, hutakiwi kumlaumu.
Mm. Mm.
Wakati mwingine kumbuka kuna fakta nyingi ambazo zinafanya vijana wasioe mapema.
Ndio.
Hizi nitajaribu kuzielezea tu ni zile fakta chache katika fakta nyingi.
Mm.
Fakta mojawapo ambayo tunasema kijana asioe mapema inakuwaga ni kijana kutokuwa na nguvu za kijinsia,
Maana yake nguvu sasa, yani za kijinsia hapo kwa kike na wa kiume.
nguvu za kiume, especially wa kike na wa kiume.
Okay.
Ukizungumzia kwa wa kiume manake inakuwa ni changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume.
Nguvu za kiume. Za kiume. Mm.
Ukizungumzia kwa mwanamke, hapo unazungumzia ni wale wanawake ambao wanakuwa hawana hisia.
Mm. Mm.
Manake mwanamke anaweza kakaa hata akifikisha miaka 40 asiwe na hisia zozote zinazohusiana na ishu ya mapenzi.
Naelewi chochote.
Haelewi chochote. Na hata kama atakuwa ana huo uelewa, akiingia anaweza asifurahie kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo hii changamoto wengi tumefocus kwenye issue ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini tunasahau pia kuna wanawake ambao wana changamoto ya upungufu
Mm. Mm. Wa nguvu za kike.
upungufu wa nguvu za kike, lakini upungufu wa nguvu za kike unaotokana na mabadiliko ya homoni.
Mm.
Mabadiliko ya homoni yanatokana na nini? Yanatokana aidha na msongo wa mawazo, vyakula, matumizi ya dawa, yes, issue za vikoba na yes.
Vikoba nakwambia, yani kausha damu.
Nadhani vimekuwa changamoto navyo pia ya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndicho kitu nilichokuwa nataka kukizungumzia kuwa input inaweza ikasababisha madhara mengi zaidi kile tunachokiingiza kwenye miili yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa wanaume wengi wamekuwa hawatamani kuoa kwa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu of course wanaume wengi sana wanaogopa aibu.
Mm.
Yaani hakuna kitu ambacho mwanaume anakiogopa kama aibu.
Kama aibu. Sure.
Kwa hiyo mwanaume anahisi akiingia kwenye ndoa na ana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, anahisi hata kuwa na ule uwezo wa kumfanya mwenza wake aweze kumfurahia yeye.
Sure.
Kwa hiyo anahisi kuna siku ambayo yeye atakuwa sawa, akiwa sawa ndo aje aingie kwenye ndoa, kwa sababu yeye ataona kama yuko tayari kwa ajili ya kumridhisha yule mwenza wake.
Ay, kwenye ndoa. Sure.
Kwa hiyo changamoto ya vijana wengi wanaogopa kuingia kuoa kwa sababu ya hiyo.
Mm.
Lakini pia kuna vijana wengine wanaogopa kuoa kwa sababu wao wanaamini kuna vijana wengi ambao huwa wanafanya hii michezo ya kujichua, sheria mkononi, yes.
Sheria mkononi. Don Cole.
Ehe.
Kunaye hapo.
Siri.
Kunaye hata tusiende mbali.
Yes.
Darasa lako ile yanko. Twende baba.
Yes, sasa vijana wengi unakuta wakishacheza hiyo michezo, cha kwanza wanaamini kuwa kwa nini nioe wakati naweza nikajiridhisha mwenyewe.
Eh. Mm. Sure.
Sawa.
Mkono mmoja weka juu. Weka.
Sawa, lakini kitu kingine kuna mwingine anaamini kuwa tayari nishacheza hii michezo ya kujichua.
Mm. Mm.
Imefika mahali sina ule uwezo kabisa.
Amekuwa addicted, ameshakuwa addicted.
Yani amekuwa addicted, hana ule uwezo, yani ule uwezo wa yeye wa kushiriki tendo haupo kabisa.
Mm.
That's why ndio maana tunasema kuna moment ambayo
Dokta, kuna mwanangu mmoja tu Januari Soko ana staili yake moja ya kuambia ya nzi, anaweka nzi kwenye mfuko mule. Alafu walete.
of course ni issue ambazo of course unajua yes.
Moja ya staili tu hizo. Tuendelee dokta.
Unajua moja kati ya comment nyingi, of course kati ya comment nyingi ambazo huwa nazipata, of course unaweza ukaelezea issue especially katika mitandao ya kijamii ukiwa unafundisha kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, ukaelezea habari za kujichua, vijana wengi huwa wanakuja kwenye comment.
Mm. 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 Mm.
Wakija kwenye comment wengi watakushambulia. Lakini kiuhalisia hili tatizo ni kubwa.
Yeah. Mm.
Hao vijana wanaokushambulia kwenye comment ndio vijana wengi wanaoongoza kwa kuja DM, kwa kuja kuelezea changamoto zao kuwa dokta, hiki tunachokieleza ndio kitu tunachokipitia.
Mm. Changamoto za mm. Kipindi tunaanza hichi kipindi cha Msiri na Wana, tuliweza kuongea na daktari mmoja, Dr.
Yes. Yeah.
Isaac.
Yes, yes, yes.
Tulimuuliza kwa nini vijana wengi wapenda kuchukua sheria mkononi, akasema ni ruksa kuchukua sheria mkononi.
Yeah. Yes.
Yaani haina madhara kiivo na nini.
Okay.
Sasa bado mnatuchanganya nyinyi madaktari au vipi?
Okay.
Mwingine anza kwambia hiyo kwa mara moja kwa wiki it's okay au vipi?
Okay, okay.
Mwingine anakuambia hiyo noma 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 naua nguvu si na nini na vitu vingi.
Yes, yes.
Hem, tuwekeni sasa clear.
Okay.
Yeah.
Unajua issue ya kujichua kwa vijana wengi, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu chochote ukikifanya kikiwa addicted brother huwa kinaleta changamoto.
Mm.
Kujichua, kitu cha kwanza ambacho watu hawafahamu, kujichua kwanza unatengeneza artificial.
Mm. Sex.
Yani inakuwa ni artificial, zile ni hisia, unatengeneza hisia.
Yaani unamuona nani hapo?
Yes, yani maana yake wewe unavuta hisia.
Kwa mfano.
Na nje ya kuvuta hisia, maana yake kitu kingine unachokifanya ni kulazimisha friction.
Unalazimisha ule msuguano ili wewe uweze kupata joto.
Wanamfutia hisia Zuchu hapa, daktari, endelea lakini. Alafu uzuri kile kitu, yani pisi yote unamvutia hisia akatai.
Sawa, kwa hiyo
Na anakuja mwenyewe kabisa na anakuomba,
anakuja.
Fresh kabisa.
Msiri nimefika, uko wapi baby?
Sawa.
Zuchu akuleta mimi baby. Ah, jamani.
Kwenye feeling lakini.
Kwenye feeling kapitiza geto moja kwa moja.
Yes.
Daktari, tupe kazi.
Umeona, kwa hiyo changamoto kubwa inakuja unapofanya masturbation au unapojichua, manake unalazimisha ile misuli, kwa sababu walio wengi wanatumia mikono.
Chukua sheria mkononi.
Unapotumia mkono, mkono ni kitu ambacho tuseme kina kwanza unatumia nguvu. Unapotumia nguvu ile yale maumbile ya kiume Mwenyezi Mungu alivyoyaweka yana kama sponge ndani.
Laini.
Sawa. Ile sponge kazi yake kubwa ni kufanya blood circulation, kuruhusu damu iweze kujaa. Sasa ile damu inayoingia ndio inasababisha mwanaume ili yale maumbile yaweze kuwa strong.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kinachofanya maumbile ya mwanaume yaweze kuwa strong ni ile damu ambayo inakuwa imeingia kwenye yale maumbile. Sasa inapokuja kutokea unapolazimisha wewe kutengeneza zile hisia, cha kwanza unalazimisha ubongo wako ufikiri. Sawa. That's why ndio maana walio watu wengi ambao huwa wanapitia hizo changamoto za kujichua, kitu cha kwanza ambacho wanakutana nacho ni kuwa na yani huwa wanasahau mara kwa mara. Sawa, lakini kitu cha pili unavyojichua, I mean unaenda kuathiri zile nerves, ile mishipa ya fahamu, kwa sababu unakuwa unalazimisha, yani unatengeneza friction kubwa. Unapotengeneza ile friction, maana yake pale kuna mambo mawili, unaharibu mishipa ya fahamu, lakini kitu cha pili pia unapunguza ule mzunguko wa damu kwenye yale.
Endelea, endelea.
Sawa, unalazimisha tunasema ile mishipa ya fahamu kuwa dhaifu. Ile mishipa ya fahamu inapokuwa dhaifu, inakuwa dhaifu kwa sababu unatengeneza friction artificial. Ni tofauti na Mwenyezi Mungu alivyoumba maumbile ya upande wa pili. Ile maumbile ya upande wa pili kidogo, that's why kuna wakati yana automatically yanatengeneza maji maji ambayo yale maji maji yanakurahisishia kupunguza ile friction. Sasa ukiongeza friction ikiwa kubwa, changamoto inakuja, unaua ile mishipa ya fahamu, unapunguza mzunguko wa damu. Changamoto utakayokuja kuipata mbeleni ni kuto kushindwa ku erectile vizuri.
Sasa tukubaliane kwenye hii maskani ya wana, kuchukua sheria mkononi inaruhusiwa hata mara moja kwa mwezi ama hairuhusiwi kabisa hata kwa mwezi?
Yes, yeah. Sasa kitu chochote ambacho kinatengeneza addicted, baadaye hautafanya kwa mwezi.
Kwa hiyo tusifanye kabisa.
Baadaye utajikuta, yani ili kuepuka hiyo changamoto tusifanye kabisa, kwa sababu ukifanya mara moja kwa mwezi hautafanya mara moja kwa mwezi.
Sawa. Kuna mwanetu sasa hivi ndio kashaanza. Kwa mfano kuna mwanangu anaitwa Januari.
Yes.
Huyo ni mwenyekiti umeona, wa chama kabisa cha Puta.
Okay.
Hapo vipi bwana?
Yeah.
Bwana Frank naye yumo golani Frank.
Au sio bwana? Sasa tuwasaidie wanetu kwamba wameshaingia, wanaweza kuwa wameshakuwa addicted wenyewe mpaka kuna chama doctor, unajua kama kuna chama au
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Hapana, nilikuwa sifahamu. Ndio first time nasikia.
kuna chama hicho cha sheria mkononi. Umeshanielewa?
Itabidi mkitangaze ili mpate wanachama. Nadhani wanachama ni wengi zaidi.
Ndio hapo sasa. Sasa sisi kama wana tunajua kabisa ili ifikia hatua tuwe na familia au vipi, tunafurahi lakini hicho ni kitu ambacho kina madhara au sio bana?
Yes. Okay. Yes. Yes.
Na ifikie time kwamba tunawasaidiaje sasa na tuashumu watu ambao wako sober because of drugs, si ndio?
Okay. Okay.
Ndio maana wako sober. Sasa na hawa tunawasaidiaje, nini wakizingatie kukifanya ili waweze kutoka katika hiyo mfumo?
Okay. Kwanza brother, samani kidogo. Hivi unafahamu kuna watu wako kwenye ndoa na still bado wanafanya masturbation.
Yeah.
Bado watu wanajichua. That's why ndio maana nasema ni kitu ambacho kikisha kuingia, kikikufanya ukawa addicted, kukiacha inakuwa ni ngumu.
Okay.
Hautaweza kukiacha kirahisi. Ndio maana watu wengi sana ambao wako kwenye ndoa leo hii wanapata changamoto kubwa sana ya kuweza kuwalizisha wenza wao, kwa sababu wengi wao walishafanya hivyo vitu mara nyingi zaidi, na kuacha inakuwa ni ngumu kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha brain.
Hisia.
Kitu chochote kitu ambacho kinahusisha ubongo, sawa, kukiacha kwa haraka inakuwa ngumu.
Shaingia kwenye damu tayari. Kwa hiyo haiwezekani kuacha kutoka kwenye hicho chama, haiwezekani.
Yaani kuacha ile, yani namna ya kuacha ile, either ukutane, cha kwanza inatakiwa ukutane na wanasaikolojia waweze kujenga, lakini cha pili epuka mazingira ya kukaa peke yako,
Addiction.
Na hapo
sawa. Lakini kitu kingine kibaya zaidi ambacho huwa Kinawaathiri especially upande wa pili. Unajua sisi tumebezi huwa tunaamini masturbation iko kwa wanaume, lakini masturbation brother, nusu nusu, wanawake nusu, wanaume nusu.
Wanaume tu. Nusu.
Tena nadhani wanawake wanaweza kuwa wanaongoza zaidi kwa kumasturbate kuliko hata wanaume, ila kwa sababu yes,
Kwa sababu sisi wanasema hatuwafikishi vizuri.
that's why ndio maana unakuta changamoto za ndoa nyingi kuvunjika nowadays zinavunjika nyingi, kwa sababu mwanamke anaamini yeye anajitosheleza na mwanaume anaamini yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitosheleza.
Kujitosheleza.
Sasa mimi niingie kuoa ili waje? Lakini changamoto zinapokuja mbeleni, unapoanza kuona madhara ya hivyo vitu kuanza kutokea, sawa, na madhara hautayaona sasa pale unapo masturbate ukiwa na miaka 20 au na miaka 19, hautaona hiyo changamoto, ila ukishafikisha miaka kuanzia 40 kwenda mbele, sawa, ndio unaweza kuanza kuona hizo changamoto unapoanza kuona huwezi kuelect.
Shughuli imeisha.
Yes, kabisa kabisa, na ndio kesi tunazokutana nazo.
Sawa dokta, kulingana na time yetu, au sio bana?
Yeah, yes.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu mwanaume asifanye kosa lipi ili ikampelekea asionekane hana nguvu za kiume. Yaani hii ndio inafanya uonekane una shida ya nguvu za kiume hata kama hauna. Yaani kuna baadhi ya makosa ukiyafanya kwenye maisha yako, inawezekana ukaonekana hauna nguvu ya kiume, kumbe wewe unazo kulingana na yale makosa uliyofanya.
Okay.
Chap chap, afu baada hapo tupe elimu kidogo ya mama ambao wapo kwenye na professional yako zaidi ili tu.
Sawa. Okay. Okay. Yes. Nadhani cha kwanza kuna temu hii ukisema nguvu za kiume unajua unajumlisha vitu vingi zaidi.
Yeah, tumezungumzia mwanaume sasa hapo.
Yes. Yaani ukizungumzia nguvu za kiume unazungumzia vitu vingi. Ukizungumzia nguvu za kiume unazungumzia ule uwezo wa mwanaume kumridhisha mwanamke mpaka mwanamke aweze kuridhika.
Mwanamke, yeah. Kuridhika, yeah.
Sasa ukizungumzia nguvu za kiume kwa upande mwingine, maana yake kuna mwanaume ambaye anaweza akaenda dakika 5 lakini akamridhisha mwanamke.
Sure.
Sawa?
Sasa hapo mwanamke anakuwa yani
Kwa sababu lengo kubwa ni kumridhisha mwanamke.
mwanamke.
Kwa hiyo
Lakini mwanamke na yeye anakuwa yuko tayari, yani yeye, yani kwamba mwanamke huwezi kumridhisha, yeye ndo anaridhika na wewe.
anakuwa yuko tayari. Yes. Yes. Yes.
Si ndio?
Lakini yes, lakini unajua ukizungumzia issue ya mwanaume kumridhisha mwanamke, maana yake unazungumzia ukitoa ile tension, yale maandalizi na vitu vingine, ni ule uwezo wa mwanaume kuelect kwa muda fulani, yani yale maumbile ya mwanaume kuweza kuwa strong kwa muda fulani. Sawa. Sasa changamoto inakuja, tunasema kuna baadhi ya makosa ambayo hutakiwi kuyafanya. Cha kwanza, kabla ya kwenda kushiriki tendo la ndoa, cha kwanza inatakiwa hakikisha mtu unaenda kushiriki naye una hisia naye au unampenda.
Kabisa.
Hiyo itakusaidia wewe mwenyewe kuwa na hisia ambazo ziko kamili.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa. Lakini kitu cha pili ambacho wanaume wengi tumekuwa tunafanya makosa ni unaenda kushiriki tendo la ndoa ukiwa hujala. Mwanaume unatumia calories nyingi zaidi unapoenda kushiriki tendo la ndoa tofauti na mwanamke.
DJ 6 White, muda wa kula hauna, msikilize doctor hapo.
Sawa. Kwenye kila dakika moja ambayo mwanaume anashiriki tendo la ndoa, anatumia calories 4 kwenye kila dakika moja.
Moja.
Mwanamke kwenye kila dakika moja anatumia calories 3. Ukizungumzia calories kile ni kizio cha energy, cha nguvu. Sasa vijana wengi unakuta umepewa promise saa 2 asubuhi, jana usiku ulikula chips. Hiyo energy unatoa wapi? Unaenda kushiriki tendo la ndoa ukiwa una calories ndogo kwenye mwili.
Umekula chips.
Na kama tulivyosema, wewe mtu unategemea uende ukashiriki tendo la ndoa kwa dakika 10. Ukizungumzia dakika 10, kama dakika moja unaenda calories 4, maana yake unaenda kutumia calories 40. Calories 40 unazitoa wapi? Mwili wako una kiwango kidogo cha nguvu.
Ndio hapo Bongo FM amekupost kwenye page yao, umefia ghetto.
Na of course na changamoto nyingine Msiri, vijana wengi unaenda kushiriki, unafika kule unashangaa mwili wako hausikii kitu chochote.
Kafia ghetto.
Hauna hisia. Tendo la ndoa linahusisha kufikiri. Na kufikiri kwa kupitia ubongo, na ubongo ndio unatumia energy nyingi zaidi. Ndio maana unaweza ukafika pale unavuta hisia, unavuta hisia wapi?
Wapi?
Unavuta hisia, vuta hisia.
Wapi?
Mwisho wa siku unaishia kusema mimi nasumbuliwa na issue ya tumbo leo sitaweza mpaka siku nyingine.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia daktari, wale wakina dada ama wale wakina kaka ambao wanaendesha mahusiano kwa njia ya fedha, wale wanawezekana wakawa wanapata tabu zaidi kuliko hata sisi ambao tuna wapenzi wetu ambao tunawapenda kutoka moyoni.
Yes. Yes.
Tumeona kuna watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu Nani Don, mdogo wake Professor J wana hela na nini, unakubali kujiingiza huko. Au vipi? Au yule demu ndio bosi pale na lakini unaona kabisa moyoni mwako hayupo, ila kwa sababu kuna pesa unaipata unabidi uende ukamtumikie. Ile imekaaje?
Aha, sasa unajua ukizungumzia kwenye hiyo, wanawake wangekuwa wanasema ukweli, nadhani ndoa nyingi zingevunjika. Yaani hiki kitu wanawake wangekuwa wanasema ukweli, huyu mwanaume nimeshiriki naye tendo la ndoa nimelizika, ndoa nyingi zingevunjika. Unajua mwanamke ni mtu ambaye amejaliwa hekima kwa kiasi fulani. Anaweza kaona madhaifu yako, anaweza kaishi na wewe alafu akakufariji kuwa na enjoy.
Hapa kanyuti. Uko sawa.
Inategemeana yuko kwenye benefit ipi, anataka kitu gani kutoka kwako. Sawa? Kwa hiyo wale wanawake ambao especially wanafanya biashara, asilimia kubwa wengi wao unaweza ukakutana naye na kwa sababu shida yake ni pesa, unaweza ukamuuliza are you satisfied? Akakwambia ndio, nimekuwa satisfied, mimi nimeridhika, niko sawa. Lakini kiuhalisia yule shida yake ni pesa. Hata kuna baadhi ya wanawake wengi wako ndani ya ndoa, wanaume wanakuwa, yani mwanaume unaweza ukamuuliza umelizika? Mwanamke akakwambia ndio nimelizika. Lakini kiuhalisia akitoka nje ataenda kumsimulia shoga yake. Kwa mwanamke ambaye hana hekima, ataenda kumsimulia shoga yake, bwana mimi mwenzako naishi kwenye ndoa basi tu. Lakini kiuhalisia yule mwanaume mimi hanifai. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa ya vijana wengi. That's why ndio maana tukasema changamoto ya nguvu za kiume ni kubwa sana, tofauti na namna watu wanavyoifikiria. Na hii changamoto inatokana na input ya vyakula tunavyokula. Tunakula vyakula vingi ambavyo ni poison food. Vyakula vingi tunavyokula ni chemical, na vyakula vingi tunavyokula haviendi kusaidia kwenye mwili. Kama unaweza kushiriki tendo la ndoa, sawa? Kama of course kama unaweza kushiriki tendo la ndoa ukaweza kumridhisha mwanamke ndani ya dakika 5, ukawa ukijua pale kwenye mwili wako unaenda kutumia virutubisho vingi. Sasa ukishamaliza kushiriki tendo la ndoa unaongeza virutubisho gani katika mwili?
Sawa, dokta, tumebakiza dakika chache. Mimi nilikuwa nataka watu wengi utataja mawasiliano yako na namna ya kukupata ili uendelee kutoa elimu zaidi au vipi?
Okay. Okay. Okay.
Na lakini tunaogopaga sana kuwaita watu wa design yenu kwa sababu wengi wanasema hivi na hivi, afu mwisho wa siku nakuta baada ya kuisaidia jamii aenda kuipiga tena jamii huko huko au vipi bana?
Yes.
Mimi nachotaka utusaidie pia sisi wana kwenye maskani ya wana au vipi?
Okay.
Ni vyakula gani mwanaume anatakiwa azingatie kujenga mwili wake ambayo itamsaidia kuanzia kwenye hao mambo ya chumbani na mpaka kwenye utendaji kazi wengine wote.
Okay. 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 Okay.
Sasa hivi ukimchukua Don Coco kumwambia tubebei gunia nipelekee pale getini, anaweza akashindwa.
Inaweza kuwa changamoto.
Ya unakuta kazi zile za kiume mtu hawezi kwa sababu tu sio kwa sababu kakulia kwenye maisha fulani.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa unamuona DJ wangu pale, yeye kazi anaweza ni kufanya fanya tu hivi santuri.
Yes.
Umeshanielewa? Sasa hebu tusaidie, ni vyakula gani kama mwanamume itakusaidia kujenga wanaume wako?
Okay. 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 Kwanza cha kwanza brother, sawa, lazima ufahamu unakula nini na unafanya kazi gani.
Tusaidie wewe, yani hatutaki kujua kwamba yani wewe bwana mwe mnapendelea kula hichi, unapendelea kula hichi, kula hichi usiku 1 2 3.
Yes. Yes. Okay. Sawa. Sawa. Yes. Kwa sababu kwenye issue ya kula mara nyingi huwa inategemeana unafanya nini. Kwa sababu huwezi ukamchukua mtu ambaye anabeba vitu vizito ukamwambia awe anakula matunda tu usiku.
Sure, sure.
Sawa? Au huwezi ukamchukua DJ.
Kwa mwanaume, yani mimi nataka sasa chakula cha kiume.
Yes. Yes. Yes, yes. Yani kwenye pointi yangu ni hii.
Yeah.
Kwa sababu hata vyakula ukila wanga kwa muda mrefu, sawa, lazima itakufanya utakuwa overweight. Ukisha kuwa overweight still hutaweza kuperform.
Sure.
Sawa? Kwa hiyo kwenye chakula unachokula sasa inategemea unakula nini na unafanya kazi gani. Sawa?
Mchana mwanaume anatakiwa ale nini?
Kwa mtu ambaye anafanya kazi ngumu anashauriwa kutumia wanga mwingi zaidi, kwa sababu huyu mtu anahitaji energy, anahitaji calories nyingi. Na unapotumia wanga maana yake unaongeza nguvu kwenye mwili wako. Lakini kwa mtu ambaye anakaa tu ofisini hatakiwi kutumia wanga kwa wingi, kwa sababu ule wanga atakaotumia hautaenda kufanya kazi yote, mwisho wa siku utamuongezea kuwa na uzito mkubwa.
Sure.
Akisha kuwa na uzito mkubwa, mafuta yatakuwa mengi. Mafuta akiwa mengi yataenda kublock baadhi ya channels ambazo zinafanya blood circulation. Mwisho wa siku atashindwa kuerectile.
Sure.
Kwa hiyo unachokula inategemea, yani kile unachokila, kula chakula kwa kazi unayoifanya. Kwa mtu anayefanya kazi ngumu anashauriwa kula vyakula ambavyo vina calories nyingi, ugali, wali.
Ugali, wali.
Kwa mtu ambaye anafanya shughuli za ofisini, kula vyakula, especially kwa mtu anayefanya kazi ofisini kwa mfano, ukiamka asubuhi, let's say unaweza ukala, unaweza ukanywa maji, vile vyakula ambavyo vitakusaidia kufanya detox kwenye mwili, juisi za matunda, mboga mboga za majani.
Ya juice hivi.
Mchana na penyewe unaweza ukala wanga kidogo, kwa sababu hutaki kukosa wanga kabisa. Ikifika usiku unaweza ukafanya fasting au ukafanya kitu kinaitwa soft fasting. Sawa, ukatumia vyakula ambavyo ni vilaini, kwa sababu usiku wewe huendi kufanya kazi ngumu, Unaenda kupumzika.
Sure.
Sawa, hiyo itakurahisishia zaidi wewe mwenyewe kutokuamka ukiwa umechoka na vitu vingine.
Sawa.
Sawa brother. Lakini pia samahani dakika moja niongeze.
Okay, ongezea.
Lakini pia in general kwa mwanaume ambaye yuko normal, hafanyi kazi ngumu wala kazi hizi nyingine, inatakiwa uongeze protini kwenye mwili. Unaongezaje protini? Unashauriwa mwanaume ukiamka asubuhi, especially asubuhi unaweza ukatengeneza ukabrand chakula chako, ukachukua tende, ukachukua maziwa, ukachukua karanga kidogo, sawa.
Asante, ninavyo.
Lakini unaweza ukavibrand vyote at once kwa pamoja.
Ninavyo.
Ile juice au ile smoothie utakayoitengeneza inakusaidia kupata protein, inakusaidia kupata minerals, sawa, ambazo vile vitakuja kukujenga especially kwa mwanaume kwenye kuboresha mfumo wa uzazi.
Asante sana. Mimi nashukuru hivyo vitu ninavyo na ninaenda kuvifanyia kazi.
Okay.
Dokta ndo umesema. Tunakupataje sasa?
Okay, kwenye social media unaweza ukanipata kupitia Vyakula na Tiba.
Asante sana.
Unaweza ukaandika Vyakula na Tiba Dr. Kenny kwenye social media nyingi sana tunapatikana Facebook, TikTok, huko Instagram. Lakini pia kwa watu wengine unaweza ukanipata kupitia mawasiliano yetu ya simu ambayo ni 0758074825. Lakini pia sisi tunapatikana Buguruni Darajani hapo. Yes.
Tuko jirani naye hapa.
Yeah.
Anaitwa Dr. Kenny, katupa darasa na next time tutakuwa naye tukiwa na topic nyingine au vipi?
Okay, karibu sana.
Tumemkaribisha kuwa mwanafamilia. Chochote ambacho kitachohusiana na wana, tutapokuwa na maswali ya kuhusiana na mambo ya afya, ya uzazi na nini, ni professional kabisa huyu hapa, anapatikana Buguruni.
Asante sana. Okay. Okay.
Hili ni chama la wana, kuna kila kitu unachokitaka humu. Unahitaji nini kwenye maisha yako au vipi? Mimi naitwa Msiri Brain, hii hapa ni Msiri na Wana.
Yes.
Don't call.
Oi.
Chochote cha mwisho mzee wangu.
Bwana, mimi kwanza niwape shout out wanangu wote 45 kikosi Golani Kinondoni Moscow pale ananasifu vilinge vyote au vipi vya wanetu Queen Ngota bwana alikuwa anatusikiliza muda mrefu sana.
Yeah. Shout out to you Queen Gota.
Unajua Queen Ngota alipata changamoto fulani hivi hapa katikati akalazwa na nini, sasa hivi yuko sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yuko sawa sasa hivi. Shout out to you, shout out to you.
Blessed Queen Ngota, Nancy Ngota, yeah.
Shout out to you, shout out to you.
Kwa na machizo wote nini. Bana, mimi unaweza kunipata Instagram namba 7 Don Koli, Twitter pia vile vile unaandika namba 7 Don Koli, YouTube pia bwana usisahau kusubscribe YouTube channel Don Koli, DONKOLI, Don Koli, sio maeneo yote.
DJ Six White, dakika sekunde kadhaa.
Bla.
Bwana, tuendelee kuwaombea tu ambao wamepata majanga Kariakoo.
Amen.
Amen.
John Toll switch kule ametisha sana au vipi? Bwana, tuchekiane wiki ijayo. Masaa matatu tumelihutubia taifa, ulichokipata kichukue kifanyie kazi. Kama unaona namna gani, wagawe wenzako. Mimi naitwa Msiri na hii hapa ni Msiri na Wana.
Blessed.
Present. Sisi ni wana wa mama.